Bwana Yesu asifiwe. Leo nina somo linalohusiana na masuala ya ndoa. Somo langu leo linahusiana na masuala ya ndoa, yaani mambo ya familia na mahala tunapoabudu. Ndoa yetu tulionayo, mahusiano ya kindoa, yaani baba, mama na watoto, pamoja na mahala tunapoabudu. Kwa hiyo baba na mama ni wanandoa na watoto wanaozaliwa ni familia, alafu na mahusiano sasa na mahala tunapoabudu. Kwa hiyo somo langu ndo litabezi hapo. Mlisikilize hili somo mpaka mwisho ili muweze kuelewa umuhimu, nafasi ya baba, ya mama na watoto na mahusiano na mahala tunapoabudu, kwa sababu vina mahusiano pia. Kwa hiyo sasa nitaanza ndoa ilianzia wapi? Hili somo ni refu. Nilifundisha kanisani jana masaa 2.5. Sasa hapa najitahidi nitumie dakika 45, you can imagine. Kwa hiyo nitajitahidi to go as much as brief as I can. Haya, ndoa inaanzia, mwanzo wa ndoa unaanzia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 21 mpaka 24. Nisomee.
Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake,
Na ule ubavu aliotoa katika Adamu,
na ule ubavu alioutoa katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Bwana Mungu akaufanya kuwa mwanamke,
akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Adamu anasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kutoka katika ubavu wa mwanaume.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
naye ataambatana na mkewe, nao
naye ataambatana na mkewe. Naomba mstress hilo eneo lililosema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Stress, weka hiyo kama NB, zingatia. Haya, tuje Mathayo 19 mstari wa 6.
Mathayo
19 mstari wa 6.
19 mstari wa 6. Biblia inasema hata wamekuwa si wawili tena,
Sasa wamekuwa sio wawili tena, bali ni mwili mmoja.
bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu,
Kwa hiyo sasa aliyounganisha Mungu, mwanadamu asije akawatenganisha kamwe.
mwanadamu asiwatenganishe.
Kwa hiyo huku juu tumeona nafasi ya kwamba huyu aliumbwa kutoka katika ubavu wetu. Hapa juu anasema cha pili, huyu mwanamke sasa hapa alisema atamwacha baba yake na mama yake, wao watafatana. Hapa amesema watakuwa si wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Haya, twende kwenye Waefeso sasa. Sasa je, hapa tunaweza tukajiuliza, hapa pana agano kwenye mistari miwili? Haisemi moja kwa moja kwamba kuna agano, si ndio? Hilo andiko halisemi moja kwa moja kwamba kuna agano. Haya, twende katika Malaki sura ya 2 mstari wa 14.
Malaki
Sura ya 2 mstari wa 14.
Biblia inasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani?
Nyinyi mwasema ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako,
Aha, Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wako, yule mke wa ujana wako. Amekuwa ni shahidi, eh?
uliyemtenda mambo ya hiana,
Uliyemtenda mambo ya hiana, eh?
angawa yeye ni mwenzako
Ingawa yeye ni mwenzako,
na mke wa agano lako.
mke wa agano. Kwa hiyo hii Malaki sura ya 2 mstari wa 14 inatuambia kumbe hii ndoa sasa ni agano. Kwa hiyo ndoa baina ya mke ni agano kwa mujibu wa Malaki sura ya 2:14. Huku juu alikuwa anatuelezea namna ambavyo mwanamke mahusiano anapaswa awe. Huyu anamwacha baba, huyu anamwacha mama, wanakuwa mwili mmoja na hao wanakuwa ni wanaform kitu kimoja. Sasa hapa tunaambiwa kumbe ni agano. Sasa kwa sababu ni agano, ni agano la namna gani, mtumishi wa Mungu? Tuanzie hapo ili tuende vizuri. Ili agano ni agano la kimwili. Si ndio Biblia inavyosema?
Ni mwili mmoja, au sio?
Ndio.
Sio roho moja. Kwa hiyo masuala ya kiroho yanabaki ni ya Mungu, baina ya Mungu na mtu husika. Kwa maana kila mtu ataibeba dhambi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mwanamke, kazi ya mume ni kumwombea mke na mke kumwombea mume kwa masuala ya rohoni, lakini bado kila mmoja anabaki na nafasi yake mbele za Mungu wake, kwa sababu atajibu kama roho iliyo nafsi, kama yeye peke yake. Kwa hiyo agano letu hili tunaanza kwa kusema kwamba kumbe ni agano la kimwili, sio agano la kiroho. Sasa tuje, kwa sababu ni somo refu, niende haraka haraka kidogo, tuje kwenye majukumu, nafasi ya baba kwenye hiyo ndoa ni yapi? Nisomee Waefeso sura 5 mstari wa 25, halafu utaruka usome 28. Haraka haraka, msomaji wangu.
Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Hapa Mungu anasema tupende. Kwa hiyo ametanguliza upendo,
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Kama Kristo alivyolipenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake.
Akajitoa kwa ajili yake.
Hiyo 25.
Soma 28.
28 inasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Vivyo hivyo waume wapende wake zao sasa kama miili yako mwenyewe. Mwili wangu sinaupenda mimi. Kwa hiyo kwa sababu mwili wangu naupenda na utunza na uwekea mafuta na kuupaka mafuta kila siku ninavyotoka nyumbani, vivyo hivyo basi niupende na mke wangu.
Ampendaye mkewe hujipenda.
Ampendaye mkewe sasa, ukimpenda mke wako umejipenda mwenyewe. Yaani mwili wako hivyo unavyoupenda, ukimpenda mke wako umempenda mkewe. Kwa hiyo key point hapa watu wa Mungu ni upendo. Twende hili la Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Sura ya 5.
Tafute pia na key point hapa.
Sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
Biblia inasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
yaani wale wa nyumbani mwake hasa,
yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyoamini.
ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Kwa hiyo kinachofuata hapa ni matunzo, kwa sababu usipomtunza mke wako wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Ndio ile andiko la Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Watu wa Mungu, hapa nachokifanya nawasomea maandiko. Kwa hiyo kama utakuwa na argument yoyote ile, any argument, any questions, utanitumia kwenye hiyo namba itakayopita hapo chini, lakini nakusomea maandiko. Kwa hiyo ninaenda kwa maandiko. Kuna mtu aliniuliza, mbona mara nyingi ukiwa unafundisha unaongelea sana kuhusiana na watumishi? Mimi naye ni mtumishi. Yawezekana ni nyakati Mungu ametoa majira ya kuonyesha mapungufu yaliyopo kwa sisi watumishi. Kwa hiyo Mungu akikupa neno unalifundisha kama lilivyo. Kama litakugusa wewe basi ni Mungu ametaka iwe hivyo. Haya, tuende kwa Wakolosai 3 mstari wa 19.
Biblia inasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Hapa anaongelea uchungu. Usiwe na uchungu na mke wako, usiwe na uchungu.
Msiwe na uchungu nao.
Kwa hiyo key point hapa uwe na upendo, hapa uwe na matunzo, kwa sababu usipomtunza mke wako ni sawa na mtu asiyeamini. Hapa usiwe na uchungu na mke wako, bitterness. Usiwe na hasira na mke wako. Hayo ndo majukumu ya baba aliyopewa dhidi ya mke wake. Sasa tuje majukumu ya mama. Naenda haraka, nimesema naenda haraka watu wa Mungu, ili niruke hapa nihamie kwenye eneo lingine. Twende Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Asiwe peke yake huyo mwanaume, Amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Haya, hapa awe msaidizi. Si ndio key point eh? Msaidizi. Namba hii Waefeso sura 5 22 24.
5:22
Mpaka 24.
24. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu katika kumtii Bwana kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
Kama alivyo Kristo kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa mwili.
naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo hapa key point ni nini? Ni utii, sio? Huyu mwanamke anibidi amtii, kwanza ni msaidizi, alafu pia awe na utii dhidi ya mume wake. Haya, tuje kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
3.
1 mpaka 2.
Inasema, kadhalika ninyi wake
Kadhalika nyinyi wake.
Watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
Ehe. Ehe. Aha. Kwa hiyo wasioamini wavutwe, si ndio?
Yeah.
Wavutwe. Kwa hiyo key point hapa kwenye hii Waefeso ni kwamba wale wasioamini waweze kuvutwa, si ndio?
Yeah, yeah.
Oha, kwa hiyo kumbe sasa haya ndo majukumu ya mama
Mm.
kwenye familia.
Mm.
Hichi ndicho anachopaswa kukifanya mama kwenye level ya familia, si ndio? Tumekubaliana?
Yeah.
Haya, sasa tuangalie hii flow inaendaje. Hapa tumesema baba awe na upendo, awe anatunza familia.
Mm. Ndio.
Lazima baba awe anatunza familia, asiwe na uchungu na mke wake.
Ndio.
Pili, hapa tumesema mke awe msaidizi, awe na utii kwa mume wake, ili katika ule utii sasa watu wakimtazama wamtukuze Mungu kwa sababu ya utii, si ndio?
Mm. Mm. Ndio.
Haya, naomba nifute hapo. Sasa tunakuja kwenye kipengele hiki hapa, baba na mama. Hapa ni baba. Kipi kinaanza kati ya upendo na utii? Huyu ni baba ana upendo hapa, ndo key. Huyu mama ana utii hapa. Kitu gani kinaanza?
Upendo.
Kinachoanza ni upendo, kwa sababu huyu ndo aliyetangulia kuwa duniani, ndiye aliyepewa msaidizi.
Mm.
Kwa hiyo huyu baba ndo anabidi aanze kwanza kumpenda mke wake hapa, aanze kumpenda mke wake ili sasa hapa chini hapa pawe na Kristo. Kwa hiyo kinachotangulia watu wa Mungu ni nini? Ni upendo. Sio mke anaanza kutii alafu upendo unafuata. Hapana. Unaanza kwanza kumpenda mke alafu utii ndipo unapofuata.
Mm. Ndio.
Sasa upendo huu tunaoongelea wa baba, hatuongelee ule upendo wa kupeti ambao wanawake wamezoea kwamba tunatakiwa kupeti, kupetipeti.
Mm.
Hapana. Upendo tunaoongelea hapa ni ule upendo ambao Kristo aliupenda, anaopenda watu. Ule upendo wa kusema siwezi kufanya jambo hili kwa sababu ninajua litamuumiza mwenzangu. Kumwazia mawazo mema, kufikiria kila wakati kwamba nifanye jambo hili kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu hapendi kitu hiki. Mke wangu asingefurahi mimi kuona nafanya kitu hiki. Huo ndo upendo tunaoongelea. Na huu utii pia hivyo hivyo. Tunaongelea utii kwa sababu ukisoma ile andiko linasema utii katika kila jambo. Ukisoma andiko hapo linasema utii katika kila jambo. Sasa hilo jambo hilo ni la namna gani? Kwa mfano, ikitokea sasa baba anakuletea nyumba, anakuletea document sign ili niweze kuchukua mkopo. Sign hii document nichukue mkopo na ni nyumba. Utatii au utatii? Baba anakuletea document za benki, anataka kuchukua mkopo na aiweke nyumba rehani, na hiyo nyumba ndio unayoishi na watoto wako. Utatii au hautatii? Kama afu anakuambia saini tu, wewe kazi yako ni kutii. Hapana. Si kila utii ni mwema, kwa sababu neno la Mungu linasema tuwe na kiasi. Kwa kuna mambo ya kutii na sio ya kutii. Lakini pia ukumbuke huku mwanzo nimekukumbusha kukuambia kwamba mahusiano mlionayo kati ya wewe na mume ni ya kimwili, sio ya kiroho. Kwa hiyo hawezi pia kuja kukuzuia kuwa na mahusiano na Mungu wako, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa sababu neno la Mungu linasema amtegemea mwanadamu amfanye nini? Amelaaniwa.
Melaaniwa.
Kwa hiyo kuna extent, kuna mipaka ya utii. Ni ule utii unahusiana na masuala ya mwili la kwanza, lakini sio kila jambo. Na hapa nimekuambia upendo unapaswa uwepo, sio ule wa kupeti, ule wa kila mara baby, sio huo. Ni ule upendo ambao ni disciplinary, ule wa baba. Hata baba akisema kwamba sipendi uwe na rafiki fulani kwa sababu mtu huyu hanibariki, bado ni upendo, kwa sababu anatazama, anaona huyu mtu unayeongozana naye sio mwema kwenye familia. Tumeelewana?
Amen.
Kwa hiyo ni upendo ili sasa sisi wote tujenge mwili wa, tunaujenga mwili gani hapa chini? Tunaujenga mwili wa Kristo, au sio?
Kristo. Yeah.
Sasa naomba nihame nionyeshe sasa namna ambavyo shetani amekuwa akitumia Hapa nimesoma, naenda haraka sana kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwa sababu nataka kuja kuonyesha pia mahusiano ya kanisa na hizi ndoa, watoto, mama na baba. Kwa hiyo ndio maana naenda haraka haraka kidogo. Mtasisamee kwa hiyo haraka, kwa sababu waliokuwa kanisani walisikiza hili somo vizuri zaidi. Sasa nakuja kwa watoto. Watoto, andiko linasema kwamba watoto watawatii wazazi, sio?
Ndio.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza. Watoto nafasi waliopewa ni utii. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
Watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
maana hii ndiyo haki.
Hiyo ndiyo haki. Kwa hiyo kumbe kazi ya watoto sasa waliopewa ni utii. Sasa nataka kuja kukuonyesha namna ambavyo shetani huwa anacheza na narudi kwenye mchoro wangu sasa. Shetani anachokifanya kwenye ndoa zetu kila siku. Cha kwanza tumesema kwamba baba ndo kichwa, au sio? Shetani hahitaji kufanya vitu vikubwa kama tunavyozani. Yaani shetani hahitaji kufanya kitu cha haraka. Ana plant, anapanda kitu ambacho kinakuwa taratibu taratibu. Anatengeneza kitu kinaitwa nyufa. Kwa hiyo hapa panakuwa na kuna kitu kinaitwa poto. Huu ni mlango. Kwa hiyo shetani anachohitaji kutafuta ni mlango. Kwa hiyo kwa sababu shetani anachotafuta ni mlango, anachokifanya anafanya kitu hiki hapa. Huyu baba huyu na hapa pana mama. Kwa shetani anachokifanya anamfanya huyu baba awe anarudi, mathalan nitachukulia huo mfano, anarudi kuanzia saa 6 mpaka saa 8 labda usiku. Sawa? Huyu baba shetani anamrudisha kuanzia saa 6 mpaka saa 7 usiku. Umeelewa? Kwa hiyo huyu baba akiwa anarudi kuanzia saa 6 mpaka saa 7, kitu cha kwanza kinachotokea ni nini? Kunakuwa na kitu kinaitwa, kunakuwa hakuna mawasiliano. Anaua mawasiliano. Mawasiliano ya namna gani? Baba na mama anapokuwa amekaa nyumbani pale, mnakula chakula pamoja, ule muda wa saa 2 ule mnapata muda wa kuongea muda mrefu, lakini pia baba anapata kukaa na watoto anawaangalia. Kwa hiyo shetani anachokifanya, huyu baba akianza kurudi kuanzia saa 6 au saa 5 mathalan za usiku, anakuwa amevunja, ameua nini?
Mawasiliano.
Mawasiliano. Akishaua mawasiliano, kwa sababu kumbuka anarudi kuanzia saa 5, saa 6, umeelewa? Muda wote huyu mama anakuwa yuko idle. Mama anakuwa yuko. Kwa hiyo mama anatafuta mtu wa kuchati naye. Anakuwa anatengeneza mahusiano na mwanaume mwingine, mtu ambaye yuko busy, wanakuwa wanawasiliana. Kwa sababu kumbuka muda wote mume hayupo. Wakati huu mama anapokuwa anachati hapa, anachati, anatafuta mtu wa kumkeep company, amenyoosha miguu, mfanyakazi anafanya kazi kule, sio? Watoto huku chini, watoto wanaangalia katuni. Hizi katuni watoto wanaangalia ni katuni mbaya. Umeelewa? Kumbuka mama hapa amerudi sasa, yuko peke yake kule, anachati, baba hayupo, house girl anafanya kazi. Kwa hiyo hao watoto wanaangalia katuni mbaya. Na wengine wazazi tuna internet nyumbani na tumenunulia iPad watoto. Kwa hiyo wanaingia sasa kwenye internet kuangalia vitu vibaya. Tunatengeneza poto. Najaribu kuonyesha namna ambavyo shetani anavunja ndoa. Kumbuka anachohitaji ni crack, a small crack. Anahitaji kanyufa kadogo tu ili aweze kupita. Hapa mama ana chat na watu wengine huko, baba yuko busy. Kwa hiyo hakuna mawasiliano kati ya baba na mama ya wale ya pamoja na kuangalia watoto wako busy. Na hawa watoto sasa, kwa sababu mama yuko chumbani, baba hayupo, rafiki yao ni house girl. Kama ni wa kike anakuwa ni house girl. Kama huyo mtoto hana simu au huyo mtoto nyumbani hakuna internet anayoangalia, atatumia simu ya house girl kuwasiliana na marafiki zake. Yule ndo atakuwa rafiki yake, kwa sababu kuna breaks. Cha pili, si nimesema mawasiliano? Cha pili, intimacy. Intimacy ni mahusiano. Mahusiano baina ya mke na mume, ule ukaribu. Intimacy inakufa. Sijui Kiswahili sahihi cha intimacy, lakini ni ule ukaribu baina ya mke na mume. Kwa hiyo shetani Anaua hapa intimacy. Akishaua intimacy hapa, intimacy ikishakufa tu inatengeneza kitu kingine, inazaa kitu kingine kinaitwa kutoaminiana, lack of trust. Mume amwamini mke, mke amwamini mume. Lack of trust. Mtanisamea, nitakuwa nachanganya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu Kiingereza ni rahisi zaidi kuliko Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na kutokuaminiana baina ya mke na mume. Kukishakuwa kutokuaminiana baina ya mke na mume, what next? Kinachofuata ni kitu gani? Kinachofuata hapa, hakuna imani sasa. Si shetani ameshabariki, amevunja, amefanikiwa kuvunja imani. Mke huyu, baba huyu, huyu mama, huyu baba huyu anashuka hapa chini. Nataka uone huyu baba alivyokuwa mjinga. Kuna baadhi ya baba ambao ni wajinga. I'm sorry to use that word, lakini ni ujinga. Hata Yesu aliwaita wajinga. Sasa ndoa imeshaingia kwenye mafarakano, iko kwenye misunderstanding, sio? Huyu baba anakuja kueleza wazazi wake, wazazi. Huyu mama anakuja anawaambia wazazi, tuliruhusu sisi wenyewe huku juu, baba aliruhusu hiki kitu, mama akaendelea na dunia yake, akaanza kuwa na mahusiano nje. Baba na yeye kwa sababu huko anakokaa anatengeneza poto, kwa sababu ukikaa kuanzia saa 8 watu unaoongea nao huko sio muda wote mnaongea biashara, au sio? Hakuna biashara saa 6 usiku mpaka saa 8.
Yeah.
Kwa umetengeneza mlango, ulianza wewe baba. Kumbuka baba ndio kichwa. Na hizi lawama zinamwendea baba. Mama anabeba mzigo kwa 50%, baba ni 100, kwa sababu mama ni msaidizi tu. Si ndio tumesoma andiko hapa, mtumishi wa Mungu?
Yeah.
Kwa hiyo sasa baba huyu akiwa mjinga anaenda kuambia wazazi kwamba unajua siku hizi mke wangu si na nini, anatengeneza ukaribu, si wazazi na ndugu zake tu, hata kaka yake, dada yake anatengeneza hapo. Huyu na yeye anaenda kwa wazazi wake au anawaambia ndugu zake. Ukishamwambia ndugu, umevunja lile agano linasema mtaacha baba na mama, nyinyi mtakuwa mwili.
Mmoja.
Sasa nyinyi sio mwili mmoja tena, bali mmeingiza watu wa. Kwa hiyo sasa shetani anachokifanya, hakunaga baba wala mama. Huyu mama, hakuna mama anayependa awe discussed kwenye familia hapa. Hakuna huyu mwanamke anayependa familia ya mume iwe namuongelea hata siku moja. Umevunja agano, kwa sababu ukishavunja agano hilo, hapo unatengeneza chuki kutoka kwa huyu wazazi wa huyu baba kwenda kwa wazazi wa huyu mama. Umevunja. Kwa ukishavunja vivyo hivyo, na kama huyu mwanamke alienda akamwambia wazazi wake, hakunaga baba ambaye anataka awe discussed huku. It is nature. Na sio tu nature, imetoka kwa Mungu kwamba baba, kila mtu atamwacha, hawa watu watakuwa mwili mmoja, nyinyi ni mwili mmoja, ndio maana mnaacha baba zenu na mama zenu. Mkishaingiza, mimi ni professionally naliongelea hili jambo kwa sababu pia professionally ni eneo langu, yani ni taaluma yangu na nimedeal naye for a lot of years. Mkishaingiza mambo ya familia, ndoa imefanya nini? Imevunjika. Ndoa ikishavunjika, what happens? Ikishavunjika kinatokea nini, mtumishi wa Mungu? Si ni taraka, si ndio? Najaribu kwenda haraka sana kwa sababu kinachofuata ni taraka.
No
Ukishapata hii taraka, separation, the devil, shetani ameachieve kile alichokipanda tangu mwanzo.
Or separation.
Na kwa sababu shetani ameachieve kile alichokipanda, sasa umebaki peke yako. Hatima ya hawa watoto, umetengeneza separation. Watoto tumesema ni utii, sio?
Yeah.
Lazima watachoose side. Tazama hiyo dhambi unavyoenda nayo. Umeshatengeneza hapa watoto sasa, baba yuko pembeni, mama yuko pembeni. Kwa hiyo watoto lazima watachukua side kwa vyovyote vile, either ya baba au ya mama, sio? Umeondoa utii ule wa watoto kwa mujibu wa maandiko. Separation imeleta vitu vyote. Sasa ukisha achieve hii, shetani akishavunja hiyo ndoa, kinachofuata ni kitu gani? Wewe unabaki peke yako, unarudi kwa Mungu.
Unamwambia Mungu, naomba unisamehe. Umeelewa? Ukirudi kwa Mungu, naomba unisamehe, Mungu anakuambia ili niweze kukusamehe, kama we ni baba ni lazima umsamehe mke, sio? Na maana ya kusamehe ni nini? You amend the mistake. Na wewe hutakubali kwa sababu umeshaachana, au sio? Kinaibuka kitu kinaitwa disobedience. Disobedience ndicho kilichotoka tangu wakati wa agano, kutokutii, si ndio? Lakini kumbuka, ulianza wewe baba kutoangalia familia. Sasa kukishaibuka disobedience, kuna andiko linasema wewe usipokuwa unatii, kuna andiko linasema, kwa sababu ya muda nimeliandika kabisa huko, kwa sababu ya muda sitalisema, lakini nitalijaribu kulielezea tu kidogo. Kuna andiko linasema wewe uliyekuwa unaamini mwanzo, uliyemwamini Mungu, alafu ukaacha ukarudi nyuma, ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Kwa hiyo haya maombi yako ukiwa unayaomba hapa yanakuwa ni kelele. Sasa kuna watu wana kaida ya kutumia neno, kuna watu wana kaida ya kusema kwamba kuna toba. Last week nilifundisha tofauti kati ya dhambi na makosa. Nilifundisha hiki kitu. Nikasema dhambi ni premeditated, ni kitu unakusudia kukifanya, ndiyo dhambi. Makosa, mistakes, ni zile ambazo accidentally umetokea kuzifanya. Kwa hiyo huwezi kutubu, huwezi kufanya dhambi ya makusudi alafu ukarudi mbele za Mungu kufanya nini? Kutubu. Umeelewa? Ukarudi mbele za Mungu kama ni dhambi ya makusudi. Lipo andiko, sijui kama nitaliona as we go along, nafikiri nitaliona huko mbele. Nitaliandika, nitalionyesha hilo andiko. Unaweza ukanisomea, nisomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 17.
Yakobo 4, Yakobo 4:17. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi. Ehe. Kwa hiyo si unajua kutenda mema, huku ulifanya jitihada zote za kutosimamia familia, alafu sasa yakikufika, ndio hilo neno linakuja hapo. Nimekusomea andiko. Bahati nzuri mimi huwa sifundishi kutoka kwenye kichwa changu, nafundisha kwenye maandiko ambayo wote tunatumia Biblia moja, na kwa sababu ni Biblia moja ni kwa kila Mkristo. We provided unajiita ni Mkristo, kila dhehebu liyopo linakukava. Haya, sasa tuhame kutoka hapo. Nimeshakuonyesha namna ambavyo ndoa ina break, hizo crack ndogo ndogo. Kwa hiyo tumeenda sasa, tumefika mahali tumeshavunja ndoa, kila mtu ana maisha yake. Tazama, si kuna andiko linasema kwamba ukiacha mume ukaenda kuoa mke mwingine unazini, au sio?
Ndio.
Sitaki kulisoma kwa sababu ya muda. Unachokifanya sasa hapa baba, umeacha mke wako, mke wa ujana wako, na huyu mama yuko huku. Huyu mwanamke anatafuta mwanaume mwingine na wewe unatafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo huku mkija huku mnakuja wote mnakuja kufanya uzinzi. You see what you do? Mnakiona mnachokifanya? Kwa sababu andiko sio mimi naongelea watu wa Mungu. It is the word of God. Ndio inasema ukiacha mume wako kitu gani kitawatenganisha?
Kifo.
Ni kifo peke yake. Kwa sababu alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini?
Tenganisha.
Sasa wewe umetenga hapa, umekuja baba anafanya uzinzi na mama anafanya sawa, utafanya toba. Okay, acha tuashumu basi, utamuomba Mungu, utamlilia Mungu, atakusamehe. Lakini huku si utarudi kufanya uzinzi. Huwezi kukaa peke yako maisha yako yote, na huyu baba hawezi kufanya hivyo, utarudi kufanya uzinzi. You see namna ambavyo ndoa hiyo inavunjwa kwa vitu vidogo vidogo. Sasa nihame nije kwenye nafasi ya mara tunaposali. Nimekuonyesha nafasi ya baba, sio hapa. Kwanza nimeanza ndoa ilipoanza, msingi wa ndoa, nikaja nafasi ya baba, nikaja nafasi ya mama, nikaja nafasi ya watoto, nikakuonyesha namna ambavyo poto zinatengenezwa, yani milango sasa, cracks, zile nyufa zile zinavyotengenezwa na namna ambavyo ndoa inakufa mpaka inakuja kuzikwa hiyo ndoa.
Sasa nakuja kukufundisha nafasi ya kanisa unalosali na hii ndoa hii. Haya, tuje sasa mtumishi wa Mungu. Nitajitahidi niende at least nisitumie zaidi ya dakika 45, lakini somo langu liwe limekamilika kwa haraka haraka hivyo hivyo. Sasa nafasi ya mtumishi wa Mungu ni ipi? Kwanza, mahara unaposali, tunaanza na mahali unaposali. Huyo mtumishi wa Mungu huyo unaposali hapo, mahara unaposali, anapaswa aweje huyo mtumishi? Yeye kama yeye, not the church. People of God, not the church. Huyo mtumishi wa Mungu unaposali hapo, yeye kama yeye, as an individual, anapaswa aweje? Remember, these are not my words. Haya sio maneno yangu, nayatoa kwenye hiyo Biblia ambayo wewe kila siku unasoma, ili kesho Mungu akija kukuuliza usije ukasema sikujua. Na kusomea sasa leo, yoyote atakayepata nafasi ya kusikiliza hili somo asikilize, ajue mahara mchungaji anaposali anapaswa aweje. Haya, nisomee First Timothy, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 mpaka 5. Soma msomaji wangu.
Biblia inasema, basi imempasa askofu awe mtu
Cha kwanza watu wa Mungu, cha kwanza anachokisema huyu askofu anawakilisha mchungaji, anawakilisha mtume, anawakilisha nabii, anawakilisha utumishi wa Mungu wote. Anapaswa aweje huyo unaposali? Cha kwanza
mtu asiyelaumika,
asiyelaumika, moja,
mume wa mke mmoja,
mume wa mke mmoja,
mwenye kiasi
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha,
na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi,
sio mtu wa kuzoea ulevi,
si mpinga watu, sio mpiga watu,
si mpinga watu, sio mpiga watu, asiwe mtu wa kupiga watu na asiwe mlevi,
bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana,
awe mpole, sio mtu wa kujadiliana sana.
wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Hapo key point, asipende fedha, asipende fedha. Nasoma maandiko watu wa Mungu, msije mkanihukumu mkasema mtu huyu mbona anaongelea utumishi wa Mungu. Na kufundisha ili ujue unaposali panapaswa huyo mtumishi wa Mungu aweje, kwa sababu nitakuja kukuonyesha mahusiano ya mara unaposali na wewe roho yako. Haya, kwa hiyo asipende fedha.
Fedha.
Limeishia hapo, endelea.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vema.
Oh, si tu asiwe mtu anayependa fedha, awe ni mtu anayeweza kusimamia nyumba. Awe ni mtu anayeweza kusimamia nyumba. Awe ni mtu anaweza kusimamia nyumba yake. Hiyo ndo sifa za mahara unapopaswa kuabudu.
Anasema ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Awe na mtu wa kuweza kutisha watoto. Watoto ni wale ambao ni anaoongoza wale katika
Ustahivu.
ustahimilivu labda. Kwa hiyo huyu mtu namba moja, remember I'm reading the word of God children, Children of God, nasoma neno la Mungu.
Yeah.
Haya sio maneno yangu, au sio? Na kufundisha tu kwamba eneo unalosali huyo mtumishi wa Mungu anapaswa aweje. Awe na asipende fedha, mtu wa kuweza kusimamia nyumba yake, na mtu ambaye awe na uwezo wa kusimamia watu wanaoongoza. Na nimesema awe na hekima, asiwe mlevi.
Mstari wa 5 in bracket, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Huo mstari wa 5 huu,
atalitunzaje kanisa la Mungu?
mtu asiyeweza kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Unawezaje kuabudu kwenye nyumba ambayo, kwenye kanisa ambalo mchungaji ameacha mke? Si nimewasomea hapa nafasi ya mume, sio?
Ndio.
Mchungaji ameacha mke, na watoto wake, alafu anakuja mbele zako anakufundisha. Anakufundisha nini? Nataka sasa nitakuja kukuonyesha mahusiano, kwa sababu mchungaji akiacha mke anafanya uzinzi, lazima atakuwa anafanya uzinzi huko nje. Sasa huyu anayefanya uzinzi, wewe ukipata shida, wewe ni muumini sasa, umepata shida ya mume wako, si unapaswa uende kwa mchungaji wako?
Ndio.
Hiyo kesi unachukua kesi ya nini unapeleka kwa nani? Ni kesi ya mbuzi unapeleka kwa fisi, au sio? Kwa sababu huyu ni mzinzi. Sasa na mume wako ni mzinzi, unajaribu kupeleka kwa kanisa unalosali kwamba bana unataka huyu mtu asuluhishe ndoa. Mtu ambaye yani nitawasomea kwenye nani, kwenye andiko hapa la Mathayo inayosema kwamba vipofu wanaongoza vipofu wenzao. Kwa hiyo mtu asiyeweza kusimamia nyumba yake hawezi kuwa nani?
Anawezaje kuliongoza kanisa la Mungu
Hawezi kuliongoza kanisa kama hawezi kusimamia nyumba.
yake?
Haya, nisomee First Peter 5 mstari wa 2 mpaka 15, 5 2 na 3.
Biblia inasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu,
Huyu anapaswa aweje huyu mtumishi wa Mungu unaposali? Alichunge kanisa la Mungu lililo kwenu na kulisimamia.
na kulisimamia, si kwa kulazimishwa,
Asiwe mtu wa kulazimishwa kulisimamia,
bali kwa hiari kama Mungu atakavyo,
kwa hiari yake mwenyewe kama Mungu anavyotaka.
si kwa kutaka fedha ya aibu,
Aha, anarudia tena watu wa Mungu. Nataka kuja kukuonyesha, nitakufundisha fedha za aibu ni za namna gani. Anarudia tena, isiwe fedha ya aibu.
bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao,
Bali kwa moyo. Sio watu wanaojifanya mabwana juu ya mitaa yao.
bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Pili, hapa awe ni kielelezo. Najua mtaniambia sasa nani aliyekamilika? Nitawaelekeza hapo. Sasa kama ndo hivyo, mbona nani aliyekamilika? Kwa sababu ndo excuse ya Wakristo leo, sio? Kwamba sasa ni mbona nani aliyekamilika? Wote bana tumepungukiwa na wanatumiaga lile andiko wanalosema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajifanya kuwa tunajidanganya wenyewe.
Nadanganya.
Nitawaelekeza sasa, kwa sababu haya maandiko haya, it is God, ni lazima unaomba Mungu anakufunulia na way out. Haya, tuje kwenye Tito 1 mstari wa 7.
Tito
Mstari wa kwanza 7 mpaka 8. Haraka haraka msomaji wangu. Nimeshatumia almost 15 minutes. Sijui 20 sijui.
1:7 anasema maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno.
Aha, kwa hiyo asiwe mtu anayeshtakiwa neno. Yaani asiwe mtu wa skendo. The askofu, hilo kanisa unalosali hilo, asiwe mtu wa skendo. Asiyeshtakiwa neno, maana yake ni skendo.
Naye ni mume wa mke mmoja,
Anarudia tena, awe mume wa mke mmoja.
ana watoto waaminio,
Ana watoto wanaoamini.
wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii.
Washtakiwa watoto kwamba ni watoto ambao sio tii. Kwa nini? Kumbuka hapa nafasi ya watoto niliyokufundisha hapa. Nafasi ya wanatakiwa weje wao watii, sio? Watoto wanapaswa wao watii. Ndio hilo andiko linasema wasio watoto ambao wasio watoto wasiotii. Sawa? Kwa hiyo
Nasema bado inaendelea, asiyeshtakiwa neno kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
huyu askofu ni wakili wa Mungu, ndo mwanasheria wa Mungu, ndo ndio image ya Mungu.
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake.
Sio mtu wa kujipendeza nafsi yake,
Asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi.
asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi, anarudia tena ulevi,
Asiwe mpenda mapato ya aibu.
asiwe mpenda mapato. Watu wa Mungu, anarudia tena. Maandiko yote matatu yamerudia mapato ya aibu. Kwa hiyo nikitoka hapa nitakufundisha mapato ya aibu ni yapi. Mapato ya aibu. Haya. Kwa hiyo huyu mtu asipende fedha, awe mtu wa kusimamia nyumba yake mwenyewe, kwa sababu huwezi kusema unampenda Mungu alafu nyumba yako imekushinda, alafu unasema wewe unasimamia kanisa.
Mm.
Si ndio andiko linasema awe na asipende fedha za aibu, awe kielelezo.
Ndio.
Pili, asiwe mtu wa skendo, awe mume wa mke mmoja, au kama ni mke basi awe ni mke wa mume mmoja, si ndio?
Amen.
Asipende mapato ya aibu. Sasa ngoja nikuonyeshe mapato ya aibu ni yapi.
Amen.
Naweza kufuta sasa hapa, sio? Simereweka?
Amen.
Haya, mapato ya aibu ni yapi? Mapato ya aibu, mfano huu ni mfano wa mapato ya aibu, yako mengi.
Mm.
Yako kwanza, unakwenda kanisani, unaambiwa kumuona mchungaji lazima utoe fedha.
Mengi.
Huo ni mzimu unaitwa. Hizi fedha ndo zinazotafuna kanisa. Na unajua kwa nini haya maandiko yote yanazuia kuhusiana na fedha? Ni kwa sababu fedha ndizo zilizomsaliti Yesu. Si tu zilimsaliti, hata baada ya kufufuka ziliendelea kumsaliti.
Mm.
Kwa hiyo ukimpenda fedha hauwezi kumpenda, kwa sababu hauwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati, au sio?
Moja.
Sasa hii fedha ya aibu ya kwanza, unaenda kwa mchungaji anakuambia ili uweze kumuona lazima utoe fedha. Ukienda kwa mganga wa kienyeji unafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo huu ni mzimu unaitwa fedha. Huyu anachokifanya anapenda mapato ya aibu. Neno linasema mtoe bure, mmepewa bure mtoe.
Bure.
Kwanza. Haya, tunaanza na hilo la kwanza. Nimesema ni nini? Kumuona mchungaji.
Mm.
Sasa mchungaji hapa anaweza akawa ni askofu, nabii, mtume, all of them. Sana sana hili linafanywa sana na manabii.
Mm.
Manabii ndio wanaongoza kufanya hii. Haya, unamuona fedha, hilo la kwanza. La pili, kwenye sadaka
Mm.
unaambiwa ili uweze kubarikiwa, unatakiwa utoe sadaka ya ukombozi. I hate this sadaka. Naichukia sana hii sadaka. Naichukia sana hii sadaka kwa sababu tulikombolewa kwa damu ya thamani, tena sio fedha wala dhahabu. Au sio, mtumishi wa Mungu?
Amen.
Hatukukombolewa kwa fedha wala dhamani.
Mm.
Tukiendelea kuendekeza hivi vitu tunafanya mwili wa Kristo kuwa weak.
Mm.
Yaani kwamba sadaka ya damu ya Yesu peke yake haitoshi mpaka tuongezee ukombozi. Tunakomboa kitu gani?
Mhm.
Utaambiwa utoe sadaka ya ukombozi. La pili, ili uweze kubarikiwa lazima upande mbegu. Haya ndo mapato ya aibu. Upande mbegu. Wengine wanauza maji na vitu vingi, vitambaa, sijui nini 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 wanauza, si ndio?
Mm.
Wengine wanauza picha zao, picha ya kwako. Yaani wewe ni mchungaji umepiga picha alafu unasema naenda kaiweke pale. That is an idol.
Mm.
That is an idol. Hiyo ni mzimu, kwa sababu mimi sitegemei picha yako naenda kuweka kwenye ukuta wangu. I depend with the word of.
God.
Ukisoma Yohana 17 mstari wa 17 inasema kwa sababu neno langu ndio kweli.
Kweli.
Kwa hiyo ukinipatia picha nikaweke, huo ni mzimu unatengeneza nyumbani. Na sio maneno yangu, ninawasomea maandiko, si ndio?
Amen.
Hizi ndo fedha za aibu. Naendelea nyingine, fedha ya aibu nyingine kwenye zaka.
Mhm.
Zaka, nilisema last time wakati nafundisha somo la zaka nikasema hivi, Kristo alipotufia msalabani alisema nimeweka njia ya uzima na mauti. Akasema mtachagua kati ya uzima na.
Mauti.
Sasa nikauliza mtumishi wa Mungu, ndo nakuuliza, Yesu ajitoe msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wanadamu, alafu aseme nimekuwa hapa kuchagua kati ya uzima na mauti, alafu katikati ya maandiko kwenye sadaka aseme ni lazima kwenye zaka.
Mm.
Does it make sense? Common sense tu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kipi kilikuwa muhimu kwa Yesu? Si dhambi?
Mm.
Si ndio aliyosema sasa nimewapa kuchagua?
Amen.
Sasa aje katikati hapa aje atuambie zaka ni lazima. Zaka sio lazima. Ni option ya mtu kumtolea Mungu ili abarikiwe kazi za hapa tumetengeneza.
Mkono.
Sasa unajua wanachokifanya kwenye zaka? Wanachokifanya wanafanya hivi. Wewe unakuja kutoa zaka. Sio?
Mm.
Alafu ukija kutoa zaka unaambiwa, mwingine anasema jiambatanishe. Hiyo nayo jiambatanishe imetoka wapi?
Yeah.
Idol, another idol, mzimu mwingine huu hapa. Pili, hizo ni fedha za aibu kwenye zaka. La pili, unaingia kanisani, kuna mtu alinitumia message kutoka Arusha na nimesikitika sana, kitu kimeniuma mno. Anasema wao akiingia kanisani usipokuwa unatoa zaka, mchungaji anakusema, anakugombeza kwa nini hutoi zaka. Wewe ukiitoa hii zaka hata mchungaji hapaswi kujua. Sasa mimi na kanisa nachunga watu wa Mungu pia. Mimi sijuagi hata anayetoa zaka. Sijui. Mtu akija, na niliwaambia usiandike jina, sitaki kukujua. It is between you and God. Na sijawahi, ni mtu akifika anaitoa. Kama huna mimi I don't care. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii zaka ni kazi, tumesema ni baraka za mwilini, au sio? Sasa kama ni za mwilini mimi zinanihusu nini? Kwa hiyo wanachokifanya, wamesababisha watu wengine wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya kuwaforce kutoa zaka. Alafu kuna mwingine hana. Yeye anaona wenzake wananyenyuka tu kwenda kutoa. Huyu maskini ambaye hana left, ndio nilikuwa nasema umemtoa nje ya kanisa, au sio? Na kwa sababu sasa unafundisha tu kuhusiana na haya masadaka, kuna wengine hawana, wanaamua kuacha kuja kwa sababu hawana cha kutoa. Nafikiri nimefika vizuri kwenye idol.
Okay.
Huu mzimu wa fedha, namna ambavyo ulimsaliti Yesu. Ndio maana Yesu anasema msiwe watu wa kupenda fedha za aibu.
Fedha.
Na lakini tusome na hiyo nani Waibrania sura ya 13 mstari wa 5 inasemaje?
Waebrania
Sura ya 3 mstari wa 15.
3:15
Ibrania sura ya 13 mstari wa 5.
13 13 3 mstari wa 5, Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha,
Yes, mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, watu wa Mungu.
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
kwa kuwa yeye mwenyewe Mungu amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Sasa kama Mungu ametuambia tuwe na radhi na vitu tulivyo navyo, kanisani tunafundisha watu kuwa na imani, au sio? Mbona sisi watumishi wa Mungu hatuna imani hiyo? Tumetengeneza haya mafedha haya, tunatafuta fedha za aibu, sio? Kila siku ni kutafuta fedha za aibu. Na the worst part of money ni kitu kimoja. Ukishapata haya mahera haya unayotengeneza hapa, unajua kinachofuata? Tunarudi kule kwa mwanzo kwenye familia, unatengeneza crack ya familia, kwa sababu ukishakuwa na fedha unatafuta namna ya kuitumia fedha. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 10 pale imeeleza vizuri. Timotheo wa kwanza, sijui tuisome haraka haraka,
Wa kwanza na 6.
sura ya 6 mstari wa 8, anzia mstari wa 8 mpaka 11 kama sikosei.
Ila tukiwa na chakula na nguo
Tukiwa na chakula na nguo
tutaridhika na vitu hivi.
tutaridhika na vitu hivyo.
Lakini hao watakao kuwa na mali
Hawa watakao kuwa na mali, haya mafedha ambayo wachungaji tumetafuta haya sasa, haya
huanguka katika majaribu na tanzi
wako katika majaribu na tanzi
na tamaa nyingi zisizo na maana
na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru,
zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu kupita katika upotevu na uharibifu.
zinaopeleka wanadamu katika upotevu na uharibifu. Umeona hii fedha haya mafedha tunayotafuta ya aibu haya. Kwa sababu kumbuka, ukishaanza kutengeneza, ukishaanza kutafuta fedha ya aibu, mtumishi wa Mungu, umefungua poto, umefungua mlango.
Amen.
Kwa hiyo ile fedha inayokuja sio fedha ya haki. Kwa sababu sio fedha ya haki, itafanya kazi ambazo sio za, kwa sababu baba huyo fedha hizi ulizotengeneza ni ibilisi.
Aha.
Mzizi ulichokitengeneza, huyo poto uliofungua sio ya kimungu, au sio? Kwa na yale mapato yatakayopatikana utayatumia kwa namna ambavyo sio, au sio?
Amen.
Sasa unarudi kuja kuvunja ndoa hapa. Kwa sababu ukishapata haya mahela, watumishi wa Mungu hawa, sisi naongelea pamoja na mimi. Ukishapata fedha hapa, baba huyu akishapata fedha huyu, anachokifanya anatafuta ukahaba huku nje. Anavunja hii ndoa, amevunja lile agano. Akishavunja ile agano, watoto utii umeondoka, sio?
Ndio.
Sasa huyu anasimama, ndio maana ile mantiki sasa, huyu anarudije kuja kusimama tena anasema. Alafu pia sisi tunafundisha watu kuishi kwa imani. Kwa nini sisi hatutaki kuishi kwa imani? Kwa sababu mimi naamini Nikipiga magoti na muomba Mungu, Mungu ataleta fedha yeye kwa namna yake. Sihitaji kushika simu yangu kumpigia mtumishi kwamba naomba uniletee fedha au kutumia ujanja ujanja wa kutaka fedha kutoka kwa yeye, kwa sababu nikifanya hivyo manake simwamini Mungu wangu, au sio?
Yes.
Sasa hiyo imani inayofundisha ni ya kazi gani? See the implications. Haya, turudi sasa. Nilikuwa nafundisha huyu hapo unaposali aweje, au sio?
Yes.
Nakimbia, sijui kama nitaweza kwenda dakika 45 ili watu waweze kulisikiliza, maana watu wanabania bando. Watu wanabania bando wasije wakasema somo refu sana. Haya, narudi. Niko dakika ngapi mtumishi huko? 50? Ah, wewe. Nimeshafika 50, like serious. Basi
Conclusion.
acha niende kwenye nani. Kwa nini lazima, kwa nini awe na hizo sifa huyo mchungaji niliyekuwa nasema, huyo mtumishi wa Mungu, kwa nini awe na sifa? Nisomee Warumi sura ya pili 21.
Warumi
Mstari wa 21 mpaka 22.
2.
Haraka haraka sasa.
Biblia inasema, basi wewe umfundishaye mwingine,
Wewe unayemfundisha mwingine
je, hujifundishi mwenyewe?
ujifundishi mwenyewe?
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe,
Wewe unayehubiri kwamba mtu asiibe.
waiba mwenyewe?
Kwa hiyo anachojaribu kusema ni kwamba wewe unayefundisha watu zidi ya imani, na wewe inabidi uwe na imani hiyo hiyo, uishi maisha ya imani. Haya, twende la pili kwenye First Peter. Sorry, twende kwenye Yeremia 23 mstari wa Yeremia
Yeremia.
sura 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho
Ole wao wachungaji, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho,
yangu na kuwatawanya,
Malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu,
Sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wachungaji hao wanaolisha watu wangu,
mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama.
mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama.
Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana.
Angalieni, nitawabatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Haya masadaka tunayotengeneza haya, kuna watu hawawezi kumudu, kwa hiyo wanakimbia kanisani. Moja, hizi tamaa tulizonazo za uzinzi na mambo ya duniani yanawakimbiza watu. Ndio ile andiko linasema atawapatiliza maovu yenu. Hapo nilikuwa nasema kwa nini awe na sifa hizo, sio?
Yeah.
Kwa nini lazima kujiepusha na madhabahu ya namna hiyo sasa? Kwa nini? Kwa nini lazima kujiepusha na hizi madhabahu? Haraka haraka. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Wakorinto wa pili
Mtu wa pili sura
sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 18 nadhani.
6:16.
Mpaka 18. Haraka haraka msomaji wangu.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu?
Pana mapatano gani kati ya giza na nuru? Ndio maana unaambiwa ni lazima hilo kanisa uondoke. Hapo unaposali lazima, kama mtumishi huyo ana sifa hizo, watu wa Mungu. Kama tu ana sifa hizo ambazo nimezitaja hapo, lazima uondoke mahali hapo, kwa sababu hakuna mapatano kati ya nuru na giza, au sio?
Ndio.
Kama mtu hana mke anakufundisha nini? Wewe ukipata shida na ndoa yako utaenda wapi?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watu watakuwa watu wangu.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anachokisema hapa, hakuna mapatano kati ya nuru na wala hekalu la giza na la Mungu, hakuna mapatano. Kwa hiyo usiendelee kubaki hapa. Haya, hili la pili, Timotheo wa tatu,
3:3-5
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 5, sorry, mpaka 8. Haraka haraka.
Nasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake
Wenye mfano utaua, hawa ni watu ambao, hawa watu hawa tuliokuwa tunasema watumishi wa Mungu, wanakuwa na mfano wa utaua, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Yaani wanasimama kanisani wakihubiri, lakini huku wanakana nguvu za endelea.
za Mungu, hao nao jiepushe nao.
Hao nao ujiepushe nao.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Hawa ndio wale ambao wanajiingiza, sio mimi maneno yangu, hawa wenye hizi tabia ndio wanajiingiza kwenye nyumba za watu
na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Kuchukua mateka wanawake wajinga, kwa sababu hapo ni wanawake wajinga wanaochukuliwa. Hawa ndio wanaotembea hawa baba hawa wanaotafuta fedha za aibu. Wakishazipata hizi fedha za aibu, Unaona wanachokifanya? Fedha zimepatikana ya aibu.
Amen.
Wanachokifanya wanatafuta wanawake walio wajinga, sio? Halafu endelea.
Wenye mizigo ya dhambi,
Wenye mizigo ya dhambi, halafu
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikiza ujuzi wa kweli.
Wanajifunza hawa watu siku zote, wako makanisani wanajifunza, lakini hawezi kufikia ujuzi. Kwa hawezi kujua hivi vitu, hawezi kujua haya maandiko. Tuachane na hilo, twende kwenye Matthew 7:15.
Amen. Mathayo 7:15 Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo,
15. Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Hao watu wanakujaga wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Sasa hapa mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao ni yapi? Ni yale niliyokuwa nafundisha. Haya masadaka, tabia zao, unaacha mke, skendo. Ndo tabia zenyewe hizo. Msitafute excuse watu wa Mungu wa kusema kwamba unajua mimi naenda tu sasa nitaenda wapi? Usitafute sababu, kwa sababu neno la Mungu linasema msifungie nira wasioamini. Endelea.
Watu huchuma zabibu katika miiba.
Hatuwezi kuchuma, yani wewe huwezi kuwa unasali kwenye kanisa mahusiano sasa ya ndoa haya. Unaona hii ndoa? Hauwezi kuchuma dhabibu, huwezi kupata matunda mema kwenye hii familia kwa sababu tunataka kuijenga hii familia, sio? Ukiwa unasali kwenye kanisa la namna hiyo, kwa sababu ukipata shida kama mama unabidi ukimbie kwa mchungaji, au sio? Ni mzinzi, ni mpenda fedha, ana dunia anayoishi, fedha ndiyo poto yake, ndo mlango yeye. Sasa wewe unasali kwenye kanisa hilo ambalo lina mlango. Kwa hiyo nyumbani kuna mlango, huku kanisani unakokwenda kuna mlango. Hiyo ndoa inaponea wapi? Malizia.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Kila mti mwema unazaa matunda mazuri, watu wa Mungu,
na mti mwovu huzaa matunda.
na mti mwovu unazaa matunda mabaya.
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya,
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, watu wa Mungu, hata siku moja,
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Sasa wewe unasali kwa mtu ambaye ana maskendo, ni muovu, huyu mtu ni muovu. What are you doing? Unasema niende wapi? Stop looking for an excuse. Yani mambo ya kijinga tu tunaambizana kila siku hapa eti, na hasa haya makanisa haya ya mtu mmoja mmoja haya. Yamejaa haya mambo ya ajabu haya, watu wa Mungu.
Amen.
Alafu unaendelea tu kwenda unasema sasa ni stop that, usitafute excuse, unasema acha. Nisomee First Peter haraka haraka.
Second Peter 2 nasema, na wengi watafuata ufisadi wao.
Second Peter 2 mstari wa kwanza mpaka 3. Wengi wetu sasa, wengi watafata huo ufisadi.
2:1.
2:1 mpaka 3.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu.
Kulitokea manabii wa uongo katika wale watu,
Kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo
kama vile kutakavyokuwapo walimu wa uongo,
watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
kwa watakaoingiza kwa ulevu uzishi wa kupoteza,
wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
wakimkana hata Bwana aliyewanunua kwa matendo yao hayo. Sasa kwa sababu matendo yako yakiwa mabaya unamkana Mungu, eh?
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Wakijiletea uharibifu sio kawia.
Na wengi watawafuata ufisadi wao.
Wengi wengi watawafuata. Haya makanisa yamejaa watu, au sio? Yamejaa. Watafuata ufisadi wao.
Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Hapo ndo nilipotaka sasa. Kwa sababu ya hao, kwa sababu watu wengi wanawafuata, wana watu wengi, njia ya Bwana itafanya nini?
Njia ya kweli itatukanwa.
Njia ya kweli itatukanwa, kwa sababu kadiri unavyozidi kujaza, unavyozidi kufanya hayo watu wanavyozidi kujazana, mnavyovuta kuvutana huko, njia ya Mungu sasa iliyo sahihi inatukanwa. Na ndio maana hauwezi kufundishwa hayo mambo kwenye hilo kanisa unalokwenda. Sasa niishie hapo, nilikuwa naweza kufundisha what is the way out. Nilikuwa nimeishia pale kwamba sasa tunatokaje, tunafanyaje. Nikifundisha nitachukua muda mrefu, na nilitaka ili somo lisizidi dakika 45, lakini tumeshaenda zaidi ya hapo.
Amen.
Mungu alibariki neno lake katika Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Asante.